Mwezi huu nilishare posti kwenye ukurasa wangu wa Instagram ukionyesha unboxing ya simu mpya ya Vivo iitwayo Vivo Fiesta V23 5G. Na mwaka huu 2022 tarehe 25 Oktoba, kampuni ya Vivo ikishirikiana na Clouds Media Group waliweza kuzindua rasmi simu mbili zilizokuwa chini ya muunganiko wao, Vivo Fiesta Y22 pamoja na Vivo Fiesta V23 5G. Sasa kwa leo acha tuizungumzie Vivo Fiesta V23 5G. Hii ni simu iliyotoka mwaka huu, mwaka 2022, yenye muonekano wa kipekee pamoja na rangi ya kuvutia. Kitu kingine ambacho unaweza kugundua kuhusu simu hii, ina muonekano tofauti na jinsi ambavyo utaiweka mkononi. Simu hii ina muonekano mdogo, lakini pale utakapoishika utagundua simu hii ni nzito. Moja ya sifa simu hii ni uwezo wa under display fingerprint, yaani uwezo wa kufungua simu kwa kutumia fingerprint kwenye kioo cha simu yako. Kitu kingine ambacho utagundua hasa utakapoigeuza hii simu kwa chini ni kuwa inatumia chaji ya USB-C na pia haina tundu la earphone. Kitu cha pekee kuhusu betri na chaji ya simu hii ni uwezo wa kujaa kutoka 0% mpaka 68% kwa muda wa nusu saa tu. Hii ikimaanisha kwamba simu yako inaweza kujaa kutoka 0% mpaka 100% kwa muda wa dakika 50 mpaka 60. Simu hii ina memory ya ndani yenye ukubwa wa GB 128 pamoja na RAM ya GB 8. Hii ni habari njema kwa sisi content creator, kwani utakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kushoot, kupiga picha au kutunza dokumenti zako kwa wingi pasipo kuhofia kupoteza material yako. Sasa kwa sisi tunao shoot content kwa simu, hii inatuhusu sana. Simu hii inatumia mfumo wa kisasa wa Android 12. Tukirudi kwenye upande ambao unapendwa na watu wengi, hapa nazungumzia upande wa kamera. Vivo Fiesta V23 5G kwenye upande wa kamera ya mbele yenye kamera tatu, ambao main camera ikiwa na 64 megapixel, huku ultra wide angle ikiwa na 8 megapixel pamoja na macro yenye 2 megapixel. Kamera hii ina uwezo wa kushoot video ya quality ya 4K kwa frame 30 kwa sekunde pamoja na quality ya 1080p kwa frame 30 kwa sekunde. Uwezo wa kurekodi video kwenye upande wa selfie camera ama kamera mbele ni uwezo ule ule uliopo kwenye main camera ya nyuma, ambapo ni quality ya 4K kwa frame 30 kwa sekunde. Kubwa ya yote ni bei ya simu hii. Bei sio mbaya kabisa. Unaweza ukajichukulia simu hii kwa pesa taslimu za Kitanzania shilingi 1,100,000. Una betri kubwa, una space kubwa, una RAM kubwa, kamera yenye uwezo wa juu, fingerprint ndani ya kioo, na kikubwa Tanzania tuna 5G na simu hii ina uwezo wa mtandao wa 5G. What else do you need my friend? Kama sio Vivo Fiesta V23 5G yenye muonekano wa kinyama. Shukran kwa kampuni ya Vivo, shout out kwa Clouds Media kwa kufanikisha upatikanaji wa simu hizi. Usiache mwisho wa mwaka huu ukakosa kumbukumbu za picha na video ukiwa na familia yako kisa hauna simu kali. Get Vivo V23 5G my G.
MatumiziExtra.